Yes, bana, msanii wa muziki wa Singeli ambaye hivi karibuni amepata umaarufu mkubwa kupitia ngoma zake, lakini pia kutoka na watoto wakali kutoka kwenye Bongo Movie, kwenye Bongo Flava.
Yes. Chezea.
Dulah Makabila.
Bongo Movie Husna Sargent. Kisingali nini? Aha.
Asali.
Asali.
Bado drama za Dulah Makabila na Asali zinaendelea, na Asali anasema kwamba Dulah Makabila anasema kwamba Asali anabidi achukuliwe hatua. Of course anasema hivyo kutokana na kauli ya Asali kwamba alitoa mimba ya Dulah Makabila, lakini pia
Aha. Husna Sargent nakumbuka alisema pia Husna Sargent ni mjamzito.
Dulah Makabila pia hakufurahishwa na yeye kuconfirm kwamba mpenzi wake Husna Sargent ni mjamzito kwenye TV. So vitu viwili hivyo of course vimemkera Dulah Makabila na amefunguka hivi kwenye ENEWZ.
Mwanamke ambaye anajitambua, ambaye mtu kakubebea ujauzito wako na hujaukataa na upo tayari kulea, huwezi kwenda kutoa mimba kwa kujiamulia tu, alafu unaongea kwenye media kwamba bwana mimba yake nimetoa. Na serikali inaangalia vitu kama hivi, mtu anaongea kwenye media kwamba katoa mimba na watu bado hawamchukulii hatua yoyote. Umeona? Kwa mimi kwa upande wangu mtu kama huyo siwezi kudili naye. Siwezi kudili naye hata kidogo.
Sawa, tunalichukua hilo nalo tunalipeka kwenye TV, pengine serikali inaweza ikafanya anachoweza kukifanya. Ehe. Mama Husna Sargent vipi mzima? Bwana, umekuwa na mafaili mengi sana.
Hamna, sina mafaili mengi. Bibia yupo nyumbani katulia, fresh, maisha yanaendelea.
Na kitu ambacho mimi nilikuwa nakisikia Asali anamshutumu Husna kwamba Husna eti ana ujauzito sasa hivi unafika mwaka hata tumbo halionekani, na anakudanganya wewe na anadanganya watu wengine. Ni kweli Husna Sargent ana ujauzito ambao mpaka leo haonekani?
Yani due mimi sishangai, umeona, kwa sababu mimi ninachoamini siku zote, sawa bwana. Yani mtu kumwongelea vibaya mtu ambaye anashare naye au vipi au kama mke mwenzie, vitu kama hivyo ni kawaida tu, umeona. Hasa hawezi kumwongelea mazuri Husna wala Husna hawezi kumwongelea mazuri Asali. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Kikubwa tu kwamba uelewe kwamba anaongea kwa mantiki gani. Umeona bwana. Kwa kama yeye amehisi mimba hana, sawa. Lakini mimi naamini mimba ipo. Sababu mimi ndo mtu ambaye nipo naye muda wote na naamini hivyo.
Hivyo unavyotuambia Husna Sargent ni mjamzito
Ya, ni kweli. Ni kweli mjamzito. Sijui unataka nikuthibitishie kwa njia gani. Lakini mimi ndo nakwambia kwamba Husna kweli mjamzito.
na kliniki anahudhuria.
Kama kawaida.
Okay. Lako la mwisho baba, make majibu yako leo sasa wewe umeamua kunichosha mimi. Nachoka.
Umechoka kweli? Watu kama nilivyosema kwamba wasubirie muda si mwingi mimi nitafyatua. Ni video fulani hivi ambayo iko tofauti kiukweli, haijawahi kutokea katika video za Singeli. Mimi naongea ukweli, yani sio kama najisifia. Sawa eh? Humo watahusika mapolisi, watahusika wafungwa humo. Kwa utajiuliza mademu na wafungwa wapi na wapi. Lakini ni idea ambayo mimi ninao na naamini itaenda. Kwa hiyo watu tu wasiwategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na kingine tu ni kuombe kwamba usipende kuuliza sana maswala yangu indipo kwa sababu unaumbisha ndoa yangu.
Makabila nimetoka mbali, mi mpaka na miliki gari, lawama zako chebe sijali, kaulambeka unataka safari, hatuwezi kwenda kokote sababu hujaulamba.